Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tunawashukuru Watanzania kwa dua zao ambazo toka jana wengine wanatuma salamu, wanaongea. Sema kweli watu wote walikuwa positive, na inaonyesha kabisa siku zote tunapokuwa tuko kitu kimoja na Mwenyezi Mungu anashusha rehema zake. Lakini pia tuwapongeze wachezaji na benchi la ufundi, wamepigana kusema kweli kuhakikisha kwamba leo tunapata hizi pointi tatu. Kitu kikubwa tuendelee kuwapa sapoti, tuwamotivate wachezaji wetu, lakini tuhakikishe kwamba tunakuwa serious na michezo ya kimataifa. Leo tunaweka historia ya pili kwenye mashindano ya mitoano ya kuqualify ya kuweza kushinda nje baada ya kufungwa nyumbani. Tulifungwa na Sudani, tukaenda tukapindua meza tukapata ushindi. Lakini pia leo tumefungwa Dar es Salaam, tumerudi hapa tumepindua meza, tumeweza kupata ushindi. Kwa hiyo sio ile Tanzania ya zamani, sio wale wachezaji wetu wa zamani. Wachezaji wetu wamebadilika na wamejua kufight na wanafight sehemu yoyote, wakiwa nyumbani, wakiwa ugenini. Tuendelee kuwa nao pamoja, tuache maitikadi yetu ya timu za taifa, tuzipe sapoti. Wachezaji wetu wote ni Watanzania.